Na hapa nimealikwa. Kwa hiyo nipeleke au nianze kulia hapa?
Sasa wewe unadhani atakuwa ameenda wapi? Na unajua fika kuwa jana Fiona na Sadi waliondoka pamoja.
Nipe namba ya Sadi nimpigie. Ujue tusichukulie hili jambo kiwepesi hivi.
Nikaribishe ndani basi kama hutojali.
Nani huyo? Mimi huyo? Nikukaribishe ndani kabisa wewe.
Niambie ukweli Sadi. Huyu mwanamke yupo kwenye hatari kubwa sana ya kupoteza maisha.
Una shida gani na mimi wewe?
Alvin, hebu acha hasira ndugu yangu. Kuna tatizo hapa.
Hayo ni matatizo yenu mzee, na sio ya kwangu mimi.
Hivi unajua kuwa hapatikani na kwa hajarudi?
Sasa unamuuliza nani Neli? Hayo matatizo yenu na sio ya kwangu mzee. Tatizo lenu mna tamaa sana. Wanawake wote huko mjini walivyojaa mpaka wanakosa wanaume.
Huwa sipendi dharau na kejeli Alvin.
Mimi nakueleza ukweli mzee, ikikuuma meza wembe basi.
Okay, sawa. Sasa nipe namba ya Sadi nimpigie, kwa sababu yeye ndo aliondoka na Fiona.
Sina simu. Bahati mbaya jana nilipokuwa kule ilidondoka.
Da. Sawa, sasa na anapoishi, kwa sababu kiukweli mimi sifahamu anapokaa Sadi.
Hata na mimi ni hivyo hivyo Neli. Nipo kama wewe tu. Hii kesi imewakalia pabaya sana. Namjua vizuri Fiona. Hawezi kukaa kimya bila kupatikana muda wote huu.
Na mimi ndo nilimfuata kwao. Na kuna CCTV camera pale.
Mimi nadhani utamueleza vizuri baba yake. Uwe na mchana mwema.
Inaonekana kapewa kilevi. Kimemzidi nguvu. Na hali yake sio nzuri kiukweli.
Unaona Devi, huyu ulimlewesha wewe ili ufanye mambo yako. Yaani sijui kwa nini hutaki kusema ukweli. Kazi kunitesa tu.
Naomba niamini tafadhali. Siwezi kusema uongo.
Msilaumiane hapa sawa. Tutafute njia ya kufanya. Huyu hana hatia ya kupoteza maisha.
Yaani safari hii unafungwa ndugu yangu. Yaani safari hii unafungwa ndugu yangu. Mimi nitakaa zangu pembeni kama sikujui.
Ukisema hivyo ni kuniacha mwenyewe kwenye matatizo.
Kwa sababu uliyatafuta, acha sasa yatakupata.
Aika, mngeenda kubishania nje. Mimi naomba mniache na huyu mgonjwa. Hali ikizidi nitajua mimi cha kufanya. Sijui mnanielewa.
Aya, tuondoke. Huyu kashafika, tumsahau tu.
Tumsahau kivipi? Jana kila mtu aliona nimetoka naye. Sitaki matatizo na jamaa.
Usiniuzi.
Sawa, ni mwanamke wako huyu.
Usinilaumu sana Lulu. Nakubali malezi ya Fiona yananipiga chenga.
Ndio ujitahidi kuoa mwanamke wa kueleweka, mlee Fiona. Wewe ni baba na yule ni mtoto wa kike.
Najua ndio maana nahitaji msaada wako Lulu. Kama hapa nilipo sielewi mwanangu yuko hai au amepatwa na shida.
Inabidi twende polisi au tumbane Maya.
Maya nilimpigia, amesema mara ya mwisho alionana naye saa 5:30 usiku.
Sio ya kumwamini yule, inabidi tuongee naye vizuri.
Sawa, mpigie simu aje.
Twende. Tutajua namna gani ya kumbana vizuri yule.
Sawa, ila ligi sio nzuri, twende naye polepole.
Hayo mengine niachie mimi Senga.
Kulikoni? Mbona umekaa kimya? Umekuja kunipa jibu langu au?
Nyie shida yenu ni moja tu, muda wote mnawaza mapenzi, hamna kazi za kufanya. Najua mna hatari sana.
Hatari ya nini Alvin? Mbona unanitisha tena?
Hivi ushawahi kufikiria jambo? Sasa hivi polisi wakisema waanze kukamata watu, wote sisi tutabebwa mpaka pale ushahidi wao ubainike.
Tukamatwe kwa kosa gani sasa?
Washtakiwa namba 1, mmefanya jambo la hatari sana, sema hamjui tu. Maya, sina cha kujadili na wewe ndani. Hapa tunachotakiwa ni kuunganisha nguvu zetu, tumtafute mwenzetu.
Hapo umeongea neno sasa. Wewe ingia ndani tumpigie Neli aje.
Wewe ingia ndani, mpigie Neli, akifika utaniambia. Mimi nipo nje natafuta chakula.
Unawaza nini? Mbona hivyo?
Nawaza wale marafiki zangu walikusudia nini kwa Fiona, alikuwa sio mnywaji.
Kuna mtu itakuwa anamtaka kati yenu.
Ni Neli. Neli anampenda sana Fiona, ila Fiona moyo wake wote upo kwa Alvin.
Nimepata jibu hapo. Wakumbana hapa ni huyo Neli. Yeye ndio atakuwa kafanya mambo yote.
Sasa nitapambana naye vipi? Na tayari mzigo wote tunao sisi.
Akifa tutafanyaje sasa? Wewe jihami mapema, ikiwezekana hilo zigo lake apewe.
Akili yangu haipo. Ngoja niendelee kutafakari zaidi mpenzi, maana sasa kichwa kinaniuma sana.
Ila wewe ndio ukome. Unapenda sana wanawake. Ndio maana amekukuta.
Usianze sasa na watoto, unanitoa kwenye reli kabisa. Usiniseme, Ah, ashatokea tayari.
Sio kama nakusema, nakwambia ukweli. Yaani umeniuzi. Subiri hili lipite, alafu turudi kwenye kesi yetu.
Mambo ya kesi yamekujaje sasa? Kama tuko darasani bana.
Utajua hapo hapo, ngoja hili liishe.
Malizana naye.
Anti Lulu mzima?
Anti, ilibidi niwe mke mwenzio
Hayo yaliisha lakini anti. Alafu sio mimi, ni baba mwenyewe.
kwa sababu ulikuwa unakuja na nguo za mitego nyumbani. Maya, nakumbuka kila kitu.
Karibu ndani Anti Lulu.
Sina haja ya kuingia ndani. Fiona yupo wapi? Naomba unijibu ukiwa unaniangalia usoni.
Anti, niliachana na Fiona jana usiku. Sasa sijui yuko wapi.
Maya, naomba uniambie ukweli. La sivyo nitakupeleka polisi na hautonipenda.
Polisi tena Anti Lulu? Mimi sidhani kama na tatizo.
Ndio unionyeshe yuko wapi? Maana shoga yake mkubwa ni wewe.
Sina hata majibu Anti Lulu jamani.
Maya, nikigundua unajua halafu unanificha, hautonipenda.
Mbona kama mtoko wa jana umeanza kutokea puani sasa?
Nisingeweza kuficha Alvin. Mimi nilimsaidia kumtoa nje akapanda bajaji kisha akaondoka zake.
Kwa nini ulifanya hivyo? Na unajua alikuwa amelewa.
Sasa ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Alikuwa mtu kashalewa tayari.
Ulitakiwa kuangalia usalama wake kwanza bro. Hata kwa kuja naye hapa kwako kwanza.
Hiyo nisingeweza fanya kaka. Ningeleta vita kubwa sana na Aika hapa nyumbani.
Hello.
Uko wapi Dula? Mambo magumu.
Kuna nini kwanza?
Mama yake mdogo na Fiona kaja hapa nyumbani. Yaani amesema anaenda polisi.
Polisi? Kwani ya mambo ndio yamekuwa serious kiasi hicho?
Kuna nini tena? Mbona nasikia habari za polisi hapa?
Ni Maya huyu kaka. Anaambia kwamba ndugu zake na Fiona anataka kwenda kuripoti polisi.
Du! Hiyo mbona balaa sasa? Kwa maana yote sisi tutaingizwa kwenye hiyo kesi.
Uzembe umefanya wewe Saji. Hizi lawama zote zinakustahili wewe.
Hakika we mwanamke ni mrembo jamani.
Penzi lako limenidatisha hata kama hujitambui.
Hii ndiyo sehemu nitakutelekeza, maana sitarudi tena. Sijui nirudie tena hii nyingine, sijui nirudie tena mara nyingine, japo kama umekufa wewe.
Sio mbaya wala dhambi kulala na maiti.
Unajua swala tusifanyie masiara kabisa, la sivyo kitatulamba sisi wote.
Mimi nimeanza kuogopa, nisidanganye. Yaani sina amani kabisa kwa haya yanayoendelea.
Hili jambo tayari limeshatokea. Sawa. Hapo cha kuangalia sisi tunamtafuta vipi Fiona.
Kiukweli nawaza sana kiukweli. Auntie Lu anataka kwenda polisi. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Lakini yote ni idea yako wewe.
Lakini Maya, mimi naweza kusema kuwa unanilaumu tu. Eh? Au unataka kunikamatisha mimi?
Tukishaonana ndio tutapanga nini sasa? Fiona tujue alipo.
Sikia. Huwezi kwenda popote. Na huna pa kwenda. Mtafute Sadi pamoja na Alvin, tuweze kuonana nao wote. Tukiwa pamoja itakupa wazo la nini lifanyike. Kikubwa tuwe pamoja kwanza. Huwezi kwenda popote. Tuwasubiri kina Alvin hapa. Sawa.
Ilikuwa zina udada kulala hapa jamani, eh?
Mungu, msichana mzuri kabisa, ila ndo kalevi. Ona kinapojizalilisha hapa barabarani jamani.
Wewe.
Kulikoni? Mimi na nyinyi tushamalizana.
Hapana kaka, tujamalizana. Namtaka Fiona. Acha kutabasamu brother. Namtaka yule binti. Mtu wa mwisho kuwa naye ni mimi. Isitoshe, kwa anatafutwa sana.
Kwa hiyo nikusaidieje hapo?
Unisaidiaje? Uone kama ataniingiza kwenye matatizo brother. Ndugu zake wanaenda polisi. Na mimi nitaingia kwenye hiyo shida brother.
Sikia. Mlinipa kazi, kwa hiyo ondoka haraka sana. Unaona mimi pia nilikuwa najiandaa kutoka kama mwezi hivi.
Nimekwambiaje brother? Mimi siondoki mpaka nipate Fiona hapa.
Unasemaje wewe? Hapa utatoka, utakusitaki.
Sitoki.
Alvin, tuko hapo uliposema tufike. Okay, sawa.
Haya, mmenitia nini? Msemeni haraka mimi niondoke zangu.
Alvin, hauwezi kuondoka hapa leo.
Kuna mahali tunataka tuende kwa pamoja.
Kwa nini mnipelekeshe hivyo? Nisipotaka kwenda mtanilazimisha au?
Alvin, wewe ndio utakuwa umemficha Fiona na unatuzungusha zungusha tu sisi hapa na kutuzuga, si ndio?
Nyie kweli mmekutana akili zenu zinalingana. Yaani mtupangie mabaya alafu tena mseme mimi napajua alipo Fiona.
Acha maneno mengi, sawa? Tupeleke napoishi Sadi.
Napajua, lakini siwezi kwenda bila ridhaa yake.
Kwa kuwa mmemficha Fiona huko ili mtusumbue, si ndio hivyo?
Kwani nyie mnaongea nini nyie? Mbona siwaelewi?
Sasa endelea hivyo hivyo kutokutuelewa, lakini leo lazima utupeleke. Alvin, sitaki kubishana na wewe. Twende tupeleke.